Na msikilizaji, kama ulivyokwisha sikia katika taarifa yetu ya habari, kwa muda huu utasikia makombora ya Urusi yaathiri maeneo mbalimbali nchini Ukraine. Chama tawala cha Tanzania chatoa mwelekeo wenye tija katika kipindi cha mwaka mmoja cha rais wa taifa hilo.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, wanafunzi wa kidato cha kwanza wote wameingia shule kuanza masomo yao kwa siku moja kama ilivyokuwa huko nyuma.
Katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo, na utamsikia kiongozi wa chama cha upinzani cha Tanzania Freeman Mbowe akiunguruma katika kipindi hiki. Moja kwa moja msikilizaji, katika duru za kimataifa, meya wa mji wa Lviv nchini Ukraine Andriy Sadovyi amesema makombora kadha yameshambulia kiwanda cha kuzifanyia ukarabati ndege mjini humo. Hayo yanajiri wakati ambapo viongozi wa mji wa Luhanski wakisema kuwa mashambulizi ya mara kwa mara ya wanajeshi wa Urusi yamezuia operesheni ya kuwaondoa raia kwenye miji na vijiji katika maeneo ya mapambano. Grace Kabogo anaarifu zaidi kuhusu yanayoendelea ndani na nje ya Ukraine.
Sadovyi ameandika katika mtandao wa Telegram kwamba kituo cha kukarabati mabasi pia kimeshambuliwa, ingawa hadi sasa hakuna taarifa kuhusu watu waliouawa. Kamandi ya vikosi vya anga magharibi mwa Ukraine imeeleza kuwa makombora yameushambulia mji wa Lviv yakitokea kwenye Bahari Nyeusi. Mji huo ulioko karibu na mpaka wa Urusi unakabiliwa na mashambulizi mabaya ya Urusi hadi sasa. Naye meya wa mji wa Luhansk Serhii Gaidai amesema mashambulizi ya mara kwa mara ya majeshi ya Urusi yanazuia operesheni ya kuwaondoa raia kwenye miji na vijiji katika maeneo ya mapambano. Urusi imekanusha kuwalenga raia. Amesema juhudi za kuwaondoa raia zinakwamishwa na mashambulizi, lakini maafisa wa eneo hilo wana matumaini usitishaji wa mapigano kwa muda unaweza kufikiwa Jumamosi ili kuruhusu malori kusambaza chakula, dawa na misaada mingine kwa watu wenye uhitaji zaidi. Jeshi la Urusi limedai leo kuwa asilimia 90 ya mji wa Luhansk uko chini ya udhibiti wake. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov amesema vikosi vya jeshi la shirikisho la Urusi vinaendelea kufanya operesheni ya kijeshi.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжают проведение специальной военной операции.
Zaidi ya asilimia 90 ya eneo la Jamhuri ya Watu wa Luhanski limekombolewa na kundi la wanajeshi wa jamhuri hiyo kwa ushirikiano wa majeshi ya Urusi.
Группировка войск Луганской Народной Республики при огневой поддержке российских вооруженных сил освобождено более 90% территории республики.
Hivi sasa vikosi vya Luhanski vinasambaratisha makundi ya kizalendo yaliyotawanyika katika viunga vya kusini vya makazi yaliyokombolewa ya Rubizhne.
В настоящее время подразделениями Луганской Народной Республики уничтожаются разрозненные группы националистов на южных окраинах освобожденного населенного пункта Рубежное.
Aidha, juhudi za uokoaji kuwatafuta watu walionusurika katika jumba la maonyesho mjini Mariupol zinaendelea. Jumba hilo lilishambuliwa katika mashambulizi ya anga ya Urusi siku ya Jumatano, wakati ambapo maelfu ya raia walikuwa wamejihifadhi. Wakati huo huo, Urusi imebadilisha mipango yake ya kulitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuipigia kura hii leo rasimu ya azimio lake kuhusu upatikanaji wa misaada ya kiutu na ulinzi wa kiraia nchini Ukraine. Balozi wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia ametangaza mabadiliko hayo jana katika kikao tofauti kilichoitishwa na mataifa ya Magharibi. Azimio hilo kuhusu hali ya kibinadamu Ukraine limekosolewa kwa kuwa Urusi haijakiri kuivamia Ukraine wala halitoi wito wa kuwaondoa wanajeshi wake nchini humo. Badala yake, Urusi itautumia mkutano wa leo kurudia madai yake kwamba Marekani ina kiwanda cha kutengeneza silaha za kemikali nchini Ukraine, madai ambayo yamekanushwa na Marekani. Ama kwa upande mwingine, Marekani na Umoja wa Ulaya zimesema uwezekano wa uhalifu wa kivita nchini Ukraine utachunguzwa na wahusika watafunguliwa mashtaka. Naye msemaji wa serikali ya Ufaransa Gabriel Attal amesema leo kuwa vikwazo vilivyowekwa na mataifa ya Magharibi dhidi ya Urusi katika kukabiliana na uvamizi wake nchini Ukraine vinaanza kuwa na athari. Amesema ana matumaini vikwazo hivyo vitamlazimisha Rais Vladimir Putin kubadili mipango yake. Rais wa Marekani Joe Biden leo anatarajiwa kuzungumza kwa njia ya simu na Rais wa China Xi Jinping kujadiliana kuhusu uhusiano kati ya nchi hizo mbili pamoja na mzozo wa Ukraine. Na taarifa za hivi punde zinasema kuwa Rais Putin amezungumza kwa njia ya simu na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz.
Msikilizaji, wakati vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vikizidi kuenea, baadhi ya wanafunzi wa Kiafrika wanaendelea kuwako katika miji inayodhibitiwa na Urusi, huku juhudi zao za kutaka kutoroka eneo la mapambano zikigonga mwamba. Ripoti ya mwandishi wetu Tobore Uvuire inasomwa studioni na Daniel Gakuba.
Kulingana na simulizi za Jeremia Akpan, mwanafunzi kutoka Nigeria ambaye amenaswa katika mji wa Kherson uliokamatwa na Urusi mnamo siku za mwanzo za uvamizi wake dhidi ya Ukraine, wapo wanafunzi wa kigeni wapatao 87 walioshindwa kuondoka katika mji huo ulioko katika mwambao wa Bahari Nyeusi.
Akpan ameiambia DW kuwa alikuwa miongoni mwa vijana watano waliotaka kutoroka kutoka katika mji huo, wengine wakiwa Wamisri watatu na Mpalestina mmoja. Lakini baada ya kupita katika maeneo yaliyoharibiwa kwa mabomu, walijikuta uso kwa uso na wanajeshi wa Urusi waliowasimamisha wakiwalenga kwa mitutu ya bunduki na vifaru. Mwanafunzi huyo alisema kwa kutumia lugha ya alama, wanajeshi hao wa Urusi walioamuru kurudi walikotoka, licha ya juhudi za mwanafunzi mmoja kupeperusha bendera ya Misri kuashiria kuwa wao ni wageni. Baada ya mkwamo huo, Akpan na wenzake walirejea katika mji wa Kherson na kwenda kujificha katika majengo ya chini ya ardhi. Kesho yake walijaribu tena, lakini mara hii walikutana na adha kubwa zaidi. Dereva wao alishuka na kujaribu kuwashawishi wanajeshi wa Urusi waliowasimamisha, akiwataka waruhusu kuondoka kwa sababu ni wanafunzi wa kimataifa. Rai yake iliambulia patupu, kwani wanajeshi hao waliyatoboa matairi ya gari lake huku wakimkaripia kwa lugha ambayo Akpan na wenzake hawakuielewa. Kwa bahati nzuri, dereva alikuwa na matairi ya akiba na aliyaweka na kuwasaidia wanafunzi hao kurudi walikotoka. Tangu wakati huo, Akpan na wenzake wamekwama katika maficho chini ya ardhi, na serikali ya Nigeria inaarifu kuwa raia wake wapatao 80 bado wanabaki katika mji wa Kherson hadi tarehe 15 mwezi huu wa Machi. Lakini sio wanafunzi wote wa Kiafrika wanaokubali kuendelea kujificha huko bila kujua hatima yao ya siku zijazo. Akpan ameiambia DW kuwa tarehe 13 Machi wanafunzi wanne wa kimataifa waliamua kujaribu bahati yao licha ya yeye kuwasihi wasifanye hivyo. Hata hivyo hawakufika mbali, kwani walikamatwa kwenye kizuizi cha barabarani cha wanajeshi wa Urusi na kufungwa vitambaa vyeusi usoni na kuswagwa hadi mahali wasipopajua ambako kulijaa wafungwa wengine, huku kukienea harufu mbaya ya kinyesi na mkojo. Hata hivyo, wanafunzi hao wa kigeni waliachiwa huru usiku na kubwagwa karibu na walikotoka, wakatembea katika baridi kali na kuwasili mafichoni siku iliyofuata. Daniele Ijeoma Onyekwere, mwasisi wa shirika la msaada kwa ajili ya Wanigeria waliokwama Ukraine linaloshirikiana na ubalozi wa Nigeria, anasema siku za usoni zitakuwa ngumu sana kwa wanafunzi waliokwama katika miji inayodhibitiwa na Urusi, lakini amewataka wanafunzi hao kuendelea kuwa na subira, akiwaonya dhidi ya vitendo vyovyote vya kukabiliana na wanajeshi hao wa Urusi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Chama tawala nchini Tanzania CCM kimetoa mwelekeo wake wa tangu utawala wa awamu ya sita ushike hatamu ya uongozi, kikisema nchi imepiga hatua. Chama hicho kimesisitiza kuwa mageuzi yanayoendelea kufanywa na Rais Samia Suluhu Hassan yanaakisi nia ya kuwaletea unafuu wananchi wa taifa hilo la Afrika Mashariki. George Njogopa na taarifa zaidi.
CCM ambayo iko madarakani kwa zaidi ya miongo minne inaamini kwamba mwaka mmoja Rais Samia madarakani unatosha kubashiri yale yatakayoendelea kujitokeza katika siku za usoni, kama vile kuwajengea uwezo wananchi katika nyanja za uchumi na kuwawezesha kupata huduma nyingine muhimu za kijamii. Katibu mkuu wa chama hicho Daniel Chongolo aliyekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam ametaja vipaumbele vingine vilivyotiliwa maanani na Rais Samia ndani ya mwaka mmoja madarakani, kwani pamoja na kuleta mshikamano wa kitaifa.
Kwa nafasi zake zote, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa ni mfariji mkuu wa taifa katika kipindi kuanzia kuondokewa na rais wa awamu ya tano mpaka sasa. Wenzetu wazungu wanasema comforter in chief, na huu ndio ulikuwa moja ya wajibu wa kwanza kabisa ambao Mheshimiwa Rais Samia aliutekeleza.
Chama hicho kinasema kinakaribisha maridhiano ya kisiasa na kudai kujivunia mazungumzo yaliyoanzishwa hivi karibuni kupitia baraza la vyama vya siasa ambalo lilileta pamoja wadau wote wa siasa waliojadili kuhusu hatima ya kisiasa ya nchi. Mkutano wa kwanza wa kihistoria ulioandaliwa na Kituo cha Demokrasia ambao utajadili hali ya jumla ya nchi na mwelekeo wa kuendesha siasa za nchi unatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi jijini Dodoma na kuhudhuriwa na Rais Samia mwenyewe. Katika mkutano wake huo leo, Katibu Mkuu Chongolo ametumia wasaa huu kuorodhesha idadi ya mambo yaliyotekelezwa ndani ya utawala wa Rais Samia, akigusia maeneo kama vile yanayohusu ujenzi wa barabara na madaraja, utatuzi wa kero za maji, uboreshaji wa huduma za afya na elimu. Amesema hayo yote yametekelezwa kwa ufanisi mkubwa.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, wanafunzi wa kidato cha kwanza wote wameingia shule kuanza masomo yao kwa siku moja bila kuwepo waliosubiria nyumbani kujiunga na sekondari kwa chaguo la pili, la tatu na la nne kama ilivyokuwa huko nyuma, ambalo miaka yote ilikuwa inasababishwa na kuwepo mahitaji au upungufu mkubwa wa miundombinu.
Hata hivyo, chama hicho hakikugusia bayana suala la kupungua kwa huduma za nishati umeme licha kwamba kumekuwepo na mradi wa ujenzi wa bwawa la Nyerere ambao ulitajwa kwamba ungeanza uzalishaji wake mapema mwaka huu. Katika miezi ya hivi karibuni kumekuwa na kilio kikubwa cha wananchi walioshuhudia hali ya upatikanaji umeme ikiwa ni dhaifu, na serikali wakati wote imesisitiza kwamba hali hiyo ilisababishwa na mambo mawili, ukame pamoja na uchakavu wa mitambo. Utawala wa Rais Samia tayari umetoa mwelekeo wa bajeti yake mpya mwaka huu inayokadiriwa kufikia shilingi trilioni 41, huku lakini deni la taifa likifikia trilioni 68. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.